Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wewe unabisha unasema kwamba hapana, simtaki Faisali, kama tarudi Faisali aondoke. Jamaa, hivi ukiondoka wewe, Yanga ipo tangia mwaka 1935 huko mpaka leo 2022 23 hii. Bwana, ina miaka mingapi Yanga?
Wanasema Fei Toto ni kirusi msaliti, hivyo hapaswi kuweza kukaribishwa tena kunako kikosi cha Yanga.
Wahenga wanakwambia miruzi mingi hupoteza mbwa siku zote, wanakwambia ukisikiliza maneno ya watu utapotea. Yaani katika hii dunia kuna watu wa hovyo. Kwa wanaosema ni kirusi, angalia kwanza jinsi yeye mwenyewe anavyoongea, unaweza kukuta hata kadi yenyewe hana, au anaweza akawa nayo lakini anashindwa kupembua. Tuseme kwamba Faisali kashabugi. Yaani tuchukulie tukamatie hapo hapo. Faisali jamani, kwanza yule ukimwangalia hata umri wake bado ni mdogo. Kwa hiyo kashabugi, kashapotea. Tuseme kwamba tugonge kifua, tuseme walio kupoteza family life tumwachie Mwenyezi Mungu, ila dogo njoo uendeleze soka. Hivi Faisali wakati anachukuliwa kutoka ile timu alikuwa mtu wa kawaida tu, amekuja pale amepaishwa kulingana na kocha aliyomkuta Profesa Nabi. Hivi uje ukae na Aziz Ki, uje ukae na Mona na Morrison, uje ukae na Mayele, uje ukae na Kibwana. Jamani, we lazima upae uwe wa kimataifa zaidi. Kwa hiyo sasa
Nitolee mfano hapo mzee wa Utopolo kwenye hilo ishu ya Fei Toto. Una mke ambaye amekwisha kukusaliti, katoka kabisa nyumbani kwako, kaenda kwa mwanaume mwingine na anataka kurejea, utampokea?
Inategemeana, je, katoka pale akiwa na akili zake timamu ama karubuniwa? Na kama karubuniwa, mimi namlaani yule alomrubuni na sio wewe ambao umetoka kwa akili zako wewe mwenyewe. Mimi ninachokijua mpaka sasa hivi nikiwa kama rais wa wewe wote Tanzania, mimi najua Faisali bado anaipenda Yanga mpaka sasa hivi. Yaani kwa roho yake nyeupe, sio mdomoni, kwa roho yake nyeupe bado anaipenda Yanga, aje pambane mpaka tone lake la mwisho. Faisali bado anaipenda Yanga, bali kuna watu waliomrubuni. Sasa hata siku zote nakwambia aloua kifaranga na aloua kuku alaumiwe nani? Unaona bana, hapo sasa unajiuliza wewe mwenyewe, aloua kifaranga na aloua yai alaumiwe nani? Mimi namlaumu huyu wa nyuma aloua yai, maana ile yai ameliua baadaye ingekuja kuwa kuku. Kwa hiyo tumlaumu aloua yai, kwa hiyo tumlaumu huyu alomrubuni Faisali mpaka Faisali akawa msaliti ndani ya Yanga. Faisali bado anaipenda Yanga jamani, wanachama mko wapi? Bali tumlaumu huyu anayemrubuni Faisali na kumdanganya. Watu wanasema twende kushoto, yeye anakwenda kulia. Kwa hiyo tuchukulie tuheshimu mamlaka ya kwanza iliyosema kwamba Faisali bado mali ya Yanga. Mamlaka ya pili ikasema Faisali bado mali ya Yanga. Kwa hiyo tushirikiane na TFF tuseme Faisali bado mali ya Yanga. Kwa wakulaumiwa hapa sio Faisali, walaumiwe walofanyeje walo hivi. Kama kweli wanamtaka mchezaji, angalia wanakwenda kuongelea kwenye viwambaza, bado wana mapenzi na nani na Azam na mchezaji kweli wanaogopa mkataba wa Yanga. Kwa hiyo Faisali mpaka sasa hivi na kuomba dogo, nikiwa kama rais wa wote Tanzania, na kuomba uje Yanga, chukua jezi yako ile ile uende kuitumikia Yanga. Mkataba ukiisha tutakutakia kwa kila la heri. Unajua siku zote nakwambia mtu anayekutakia kila la heri basi unakokwenda unapata mafanikio kede wa kede kuliko kutoka hiyo unavyotaka wewe. Hakuna kitu kibaya ambacho wewe unatoka, unajua hizi timu hizi, utakwenda kule utayumba, mwisho wa siku timu ambayo ulikotokea ingeweza labda ije ikurudishe tena. Tunaona wachezaji asilimia kubwa wanakwenda anarudi tena huku huku. Sasa ukiwa umetoka kwa nyondo kama zile, huwezi kurudi tena. Leo inaweza nikamtolea kwa mfano kama Tambwe, hata akasema kwamba anataka kurudi Yanga, yani hata akaja akae tu kwenye benchi alipo mshahara, watu tuko lazi tumchangie pesa, kwa sababu ametoka kwa heshima na adabu. Hata alikokwenda kule hatumuoni pepepepe, katulia kama hakuna kitu chochote. Kuna wachezaji kibao wamepitia Yanga, kina nani, kina Donald Ngoma wametoka Yanga, kina Chiro wametoka Yanga, hatujasikia pepe. Kwa hata akisema anarudi Yanga tunawapokea kwa mikono miwili, lakini tunaangalia nani msababishaji. Na ndio maana nakwambia kwamba machafuko ndani ya nchi usiangalie nani, tunaangalia yule alosababisha mpaka yale machafuko yatokee. Kwa hiyo Faisali mpaka sasa hivi mimi ningemwomba arudi Yanga, na kama akirudi Yanga hizo pesa ambazo anasema kwamba achangiwe, walai wanachama tuko wengi ujue, tena zinachangiwa chap chap, kwa sababu mpaka sasa hivi wanaomchangia Faisali ni watu wa Yanga. Hilo utake amini usiamini,
Watu wa Yanga.
wanaomchangia sasa hivi ni watu wa Yanga mpaka sasa hivi.
Mimi nikajua Simba ndo wanayomchangia ili aweze kuvunja mkataba aingie Simba.
Simba hawezi never na kukatalia never kupitia Sanga TV. Amini usiamini, Faisali anachangiwa na mashabiki wa Yanga, Faisali anachangiwa na wanachama wa Yanga, kwa sababu Simbilisi mwenyewe akienda kuangalia ule mkataba wa Yanga Na hivi inapokwenda TFF anajibu kwamba wewe bado mali ya Yanga. Simbilisi hawezi kumchangia kwa sababu Simbilisi mwenyewe mwenye akili zake timamu anajua kabisa huyu nikimchangia pesa hizi anaturudishia sisi, pesa hizi anamrudishia Azamu. Alafu sasa ile akishaturudishia pesa, sikashaturudishia pesa, anarudi Yanga, utamdai nini wakati pesa kakurudishia? Mimi nilikuwa nakudai, umenirudishia pesa kwamba pesa zako hizo hapo na umezipokea. Alafu unaniona niko upande wa pili kule mlikonifanya mpaka nigombane na mabosi wangu, wote utakuja kunifuata tena. Kwa lazima uwe mpole mstaarabu na kumtazama tu kama wanaohenga anaposema anakodoa macho kodo kodo, anakodoa macho kodo. Kwa hiyo mtake mstake, waandishi wa habari, endeleeni kudadavua na kuperuza habari hizi na kuzirusha mitandaoni. Feisal wanaomchangia ni watu wa Yanga. Simbilisi hawezi kumchangia Feisal kwa sababu wanajua kabisa mkataba aliokuwa nao Feisal ni mgumu na ni mzito, kwa sababu wanajua hata kishinda ile kesi hawezi kwenda Simbilisi, lazima arudi Yanga. Kwa mpaka sasa hivi wanaomchangia ni watu wa Yanga, mashabiki wa Yanga, kwa sababu Simbilisi hawezi kumchangia, anajua kabisa Feisal bado na Yanga na mkataba unamkaba. Kama anataka kuondoka Yanga, kama nilivyokueleza, Feisal nenda kaongee na waongeze wa Yanga kwamba mimi sitaki kuvunja mkataba, bali nataka kununua mkataba wa Yanga. Sasa wale viongozi wa Yanga wanataka kununua mkataba wa Yanga, bwana, sisi tunataka trilioni, tunataka B, tunataka nyumba. Sisi ndio kupangia. Wewe tunataka kununua, sisi ndio kupangia sasa. Wewe tunataka kununua mkataba. Mimi na nyumba yangu. Unataka kuja kununua nyumba? Ah, sawa, bwana, nyumba yangu mimi nauza kiasi fulani. Full stop. Sasa mwenyewe ujikakamue sasa. Uinunue au uiache. Sijui tumeelewana, sijui. Kwa Faisali,
Bra, una Stephane Aziz Ki afu una Fei Toto, wanasema uchague mmoja, nani utaenda naye?
mimi kwanza nikiwa kama rais wa yote Tanzania sinaga kubagua mchezaji. Na ndio maana wachezaji hata siku ya mechi zikiishaga pale, waandishi wa habari mnatuulizaga, hivi katika mchezo huu ambaye ameperform vizuri au unaweza ukampa asilimia kubwa ni nani ambaye amekufurahisha katika? Huaga nakwambia kabisa kwamba mimi ninapokuja Benjamin Mkapa siji kuangalia mchezaji moja moja, bali mimi nakuja kuiangalia ile timu nzima. Na ndio maana linapopatikana goli huaga simchangilie mchezaji mmoja, bali nasema kwamba ushindi umepatikana kutokana na muunganiko wa wachezaji wote, au amefunga ama hajafunga. Kwa hiyo mimi huaga najumlisha timu nzima. Kwa hiyo Feisal na Aziz Ki na wajumlisha pap, nasema hawa ni wanajeshi wanaoitetea nembo ya Yanga. Kwa hata akirudi callback Aziz Ki na Fei Toto callback, Yanga itanoga, Yanga itapendeza, zile blockbuster za Aziz Ki zitarudi tena. Kwa hiyo sasa Feisal, jibu jepesi ili hapa. Kama unataka kuondoka, nenda kwenye uongozi wa Yanga, usiseme nataka kuvunja mkataba, sema nataka kununua mkataba wa Yanga, utapewa jibu ili hapa bwana. Sisi nyumbani tunataka kuinunua, tunataka kiasi fulani. Tena uongozi wa Yanga utakubariki ukitoa hizo pesa mpaka mimi rais wa yote Tanzania na nitakutakia kila la heri uende. Lakini kwa mkataba huu unataka kuvunja wajanja janja. Miaka buku, miaka 8,000 kama nilivyosemaga siku zote ndani ya Yanga. Yanga kama bado anakuhitaji mchezaji, bwana, hata uje alfajiri ulale pale ugalegale, sijui ufanyaje, uondoke ngo, na huyo anayekutaka hawezi kumbeba mchezaji ngo, ila Yanga ikiwa na mchezaji, ikiwa anamtaka mchezaji wa nje, yani kwenye timu ya pembeni, yani sisi tunakwenda asubuhi na mapema na tunamnyakua kwa sababu sisi tunafuata nini? Vipengele na sheria zake. Kwa hiyo
Kwa nini msimwachie ambaye hataki kucheza ndani ya kikosi cha Yanga?
maliza mkataba. Kwa nini hujamaliza mkataba kwangu unataka kuondoka? Nilikulazimisha hivi?
Kuna kipengele cha kuvunja mkataba.
Na sio kuvunja, kununua mkataba. Na ndio maana nimekuambia sisi tunageuza sasa, sio kuvunja, njoo ununue. Hivi vipengele ujue vyote vipo ujue. Hii kipengele kipo kwenye kuvunja, kipo kwa kununua. Kwa sasa tunakivunja hichi cha kujaja, tunakivunja kipengele cha kuvunja mkataba. Sasa sisi tunakuletea na kipengele hicho, kwa sababu sisi ndio wenye mamlaka wa mchezaji. Wewe wakati unasajili ndani ya klabu unamwaga wino, hakuna mtu alikushikia bunduki, hakuna mtu alikushikia bastola. Ulikubali wewe mwenyewe kwa hiari yako kusaini mkataba na ulisaini kwa kandarasi ya muda mrefu, kutokana ulijiangalia mwenyewe kiwango chako ulikotokea na ulikokuwepo. Uliona kabisa ulikotoka kiwango chako kilikuwa kidogo, bali umekuja kupaishwa tu baada ya kufika huku ulivyokutana kina profesa huku. Sasa ndio hiyo kiwango chako kikakua. Sasa leo umekuwa jogoo, yani ulikuwa tetea, leo hii umekuwa jogoo, ndio unaamua kuja kuondoka. Hii kama kambi ya jeshi. Huwezi kuja kuperform kwenye kambi ya jeshi, umefaulu, unasema muda wote nataka kuondoka. Hii kama kambi ya jeshi hakuna kuondoka mpaka ustaafu. Sasa tunawaambia sisi tunatoa kwenye kipengele. Sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu inasema kama ulisaini wewe mwenyewe kwa hiari yako, maliza mkataba kwa hiari. Na kama unataka kuvunja mkataba, sisi tunatoa sasa kwenye kipengele kile cha kuvunja, sisi tunakuambia, tunakuletea kipengele chetu cha kusema nunua mkataba. Ukiweza hata sasa hivi tunakutakia kila la heri. Tena hata mimi mwenyewe naweza nikaja mpaka nikakusindikiza kabisa, kwamba nikutakie mafanikio mema unakokwenda. Hey.
Sasa ndio hivyo.
Una kipi cha kumshauri Fei Toto?
Fei Toto cha kumshauri mimi kama rais wa wote Tanzania.